Kwenye mimba ya kawaida, yai la mwanamke hukutana na yai la mwanamume na kisha upachikaji mimba hufanyika. Hapa yai lililotungwa hupandwa kwenye ukuta wa nyumba ya mtoto ambapo huendelea kukua. Lakini kwenye mimba ya mishipa au ectopic pregnancy kwa kimombo, yai lililotungwa humea mahali tofauti. Mimba za aina hii husababishwa na viini tofauti.
Iko njia kadhaa, lakini moja moja ni ile mshipa yenyewe imekuwa damage for one reason or the other. Kawaida ni baada ya infection, ile tunaita PID. Sana sana hizi za gonorrhea, syphilis. Inafanyanga very bad infection na haribu tube. So pregnancy ikikuja, IPT kwa hiyo tube inakwama hapo, alafu inaanza kumea. Ingine ni wale wako wamekuwa na surgery kwa tube. Kwa hiyo tube, kwa hiyo mshipa, pia wana damage the mshipa. Small percentage ni wale wanatumia hizi dawa za family planning inaitwa morning after.
Mimba hizi huwa hatari kwa afya na maisha ya mwanamke, kwani hakuna nafasi ya mimba kukua kwenye maeneo hayo. Iwapo mimba hii itazidi kukua, basi itapelekea kupasuka kwa kiungo kinachohifadhi mimba hiyo.
Mshipa kishapasuka hapa, iko na supply ya damu kutoka vessel mbili, ile ya uterus na ile inatoka kwa ovary. So supply hapa ni kubwa sana. Ikishapasuka hiyo damu ikimwagika kwa tumbo, tengine tunafunga tunapata iko 2 liters of blood in the abdomen. Wengi hata wamekufa kabla ya surgery kwa ajili hiyo damu. Unajua damu ile mnazoea ni ile inatoka nje, hiyo kila mtu anajua ni damu ni mbaya, lakini sasa hii ni ile ya ndani, haionekani rahisi. So unaona tu mtu anaanza kuwa analegea analegea, na anaonekana ameanza kuwa into shock, kumbe damu inamwagika ndani. Hii ni emergency.
Hakuna njia yoyote ya kuokoa mimba ya mishipa, kwani haiwezi kukua hadi muda wa kuzaliwa. Njia ya pekee ya kukabiliana na mimba ya aina hii ni kukomesha mimba hiyo kabla haijakuwa kiasi cha kuleta madhara.
Njia ya kutibu hii ni surgery. Inatakiwa ifanyiwe surgery. It can be surgery ile ya ku open surgery ama laparoscopic surgery, ambao unaenda unajaribu kusimamisha hiyo damu isitoke tena. Ukishamaliza damu, ukishasimamisha damu isitoke tena, pia sasa unaangalia nitasaidia kusave tube ama sita tube. So mshipa inaweza tolewa ama inaweza saviwa depending on how much damage imefanyika. Wengi hao walikuwa labda na ugonjwa ambao imeharibu tubes. So unaweza enda upate tube yote mbili imeharibika. Hata ukijaribu kusave ni ngumu kwa yeye kupata mimba mzuri. Lakini kwa wengine unapata tube moja iko mzuri na ingine iko mbaya, unatoa ile iko mbaya. So hawa wanaweza pata mimba. Inategemea vile mnapata huko ndani.
Na je, wajua kwamba hakuna uwezekano wa mwanamke kupata mimba akiwa kwenye matumizi ya njia za upangaji uzazi? Wakati mwingine njia za kupanga uzazi hukosa kufanya kazi, na asilimia kubwa ya mimba zinazopatikana katika hali kama hii huwa ni mimba za mishipa. Damaris Kitavi, KTN Leo, makala ya afya yako.